Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na maudhui yetu isemayo ubaya wa kudhulumiana baina ya waja au madhara ya dhulma. Ndugu zangu wa Kiislamu, dhulma ina hatari kubwa kuanzia hapa duniani kama tulivyoona katika hutuba ya kwanza, lakini pia ina hatari kubwa zaidi siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, unaweza ukajiona wewe mashallah unaswali, unafunga na ibada zote, amri zote ambazo Allah kakuamrisha unazifanya, lakini ukiwa na sifa ya dhulma ya aina yoyote, kama tulivyotangulia kusema, kumtukana mwenzako Muislamu, kumzushia majanga, kuua, kudhulumu, kupiga Waislamu wenzako kwa sababu wewe una nguvu fulani, basi siku ya Kiyama jambo hili litakwenda kukutesa na hizo swala na funga zako hazitokusaidia chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi wa haya ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abu Huraira. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba zake na kuwauliza, atadaruna manil muflis, je, mnamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba wakamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi ni ule mtu ambaye hana pesa katika maisha yake, hana pesa wala mataa, na wala hana vitu vya starehe, hamiliki nyumba, hamiliki magari, yani fukara, yeye yupo tu. Huu ndo tunahesabu kwamba kwetu sisi ni muflisi. Bwana Mtume baada ya kusikia maneno haya akawaambia, innal muflis, hakika yaliyefilisika, min ummati, katika ummati wangu, yaati yauma alqiyama, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, biswalatin wa siyamin wa zakatin, hali ya kuwa yeye alikuwa akiswali, anafunga, lakini pia alikuwa anatoa zaka kwa ile mali aliyojaliwa na Allah. Lakini baada ya kuja na vitu hivyo atakuja kad shatama hadha, akiwa amemtukana mtu huyu, wa kadhafa hadha, na amemzushia uongo mtu huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya mtu huyu, wa safaka dama hadha, na amemwaga damu ya mtu huyu. Akishakuja na hali hiyo, mwanzo alikuwa anajiona mashallah kwamba yeye ameswali, amefunga, lakini anakuja kwamba yeye hivi vitu vyote anavyo. Watu wanakuja pale wanalalamika, anakuja wa kwanza, mimi alinitukana huyu, mimi alinidhulumu mali yangu, mimi alinipiga, mimi aliniua. Wakati huo mwenyewe ushajiona, unajihesabu, unaelekea peponi. Nini kinafanywa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ataanza kuchukua yale mema yako, fayutwa hadha wa yutwa hadha, zinachukuliwa thawabu za mtu yule. Kila anayekuja kulalamika anapewa. Anakuja huyu amenitukana, amekutukana, hakuna pesa siku ile kwamba utampa milioni 1 atakuwa kesi ishakwisha. Mimi alinidhulumu milioni 5, hakuna pesa siku ile, linakatwa pande la thawabu zako, anapewa mtu yule. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, na atakapomaliza mema yake thawabu zake zimekwisha, hana tena thawabu, lakini wako watu bado wanamdai. Kuna grupu la watu aliwadhulumu bado wanakuja kudai. Ukhidhat min khatayahum, sasa yanachukuliwa madhambi ya wale watu waliowadhulumu. Faturiat alayhi, kisha anatupiwa yeye. Yani wale madhambi yao yanachukuliwa, kwa sababu sote ni wakosa, hata huyo anayedhulumiwa na yeye ana makosa yake mengine. Sio kwamba mtu akidhulumiwa ndio yeye hana dhambi, la, kila mtu ni mkosa, hakuna msafi. Kwa hiyo yanachukuliwa yale makosa yao, anatupiwa yeye. Thumma turiha fi nari, kisha anatupa katika moto. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto. Hii ni hasara iliyoje! Unakwenda mbele ya Allah, umefunga, umefanya kila ibada, lakini inafika wakati huna thawabu na mzigo wa madhambi umekuelemea. Hii itoshe kwamba dhambi ya dhulma ni mbaya sana, na hawezi Allah kukusamehe kama utaondoka katika dunia hii ukiwa hujatubia na kuomba samahani na kurejesha haki za watu.
Kwa hiyo lazima tuangalie katika miamala yetu tunayoishi nayo katika jamii zetu, tuhakikishe tunajiepusha sana na dhambi ya dhulma, kwa sababu inaweza kututesa hapa duniani hadi kesho yaumul qiyama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki.